Sadaka ya kweli ni kafara ya damu ya mwanangu Sharifu, ewe jini.
Mama Sharif.
Hapana! Baba Sharifu, usikimaliza kizazi changu tafadhali, watachukua mali zao. Uliniambia tunakuja kuangalia shamba, kumbe kuja kumtoa kafara mwanangu Basharifu. Basharifu, kwa hizi mali zote zilikuwa ni za kafara. Naomba wachie mali zao Basharifu, watuachie mwanangu. Tafadhali usimalize kizazi changu Basharifu, nakuomba mwanangu. Uliniambia kuja kuangalia shamba, kumtoa kafara mwanangu. Basharifu mwanangu, nakuomba Basharifu. Basharifu mwanangu. Basharifu, achie mali zao mwanangu, nakuomba tafadhali. Basharifu, usimalize kizazi changu mimi. Basharifu, nakuomba mwanangu. Basharifu, achie mali zao. Nakuomba mwanangu, niko chini ya miguu yako mwanangu. Kumbe kuja kumtoa kafara, wacha mali zao, jamani, wacha kizazi changu mimi, naumia mwenzio.
Sasa mwanamke kuja katika mji wa kafara. Tuliwapambania nyinyi na wote mlikubali. Sasa kafara yenu haijapokelewa. Mtamtoa mtoto aliyemo tumboni mwenu kwa sasa.
Sitaki mwanangu afe. Naomba leo mtu basi
Unasemaje Shamsa?
Fungua mlango wa bahari. Mtakufa kuanzia sasa, na mtoto wenu atakapozaliwa atalelewa kama jini. Funga mlango wa bahari.
Yote niliyokusimulia yametokea miaka hii ya 2000. Mpaka sasa haijulikani huyo mtoto yupo ama la. Isa, Isa,
Yote uliyonisimulia nimeona jinsi yalivyotokea. Ilikuwa ni mwaka 2007 mwezi wa 9 tarehe 15 saa 9 alasiri.
umejuaje?
Huyo binti yupo hai na hupendelea kukaa ufukweni mwa bahari inapokuwa hapa duniani. Anaitwa Shamim.